Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Aliyekuwa naibu rais katika taifa la Kenya Rigathi Gachagua amelazimishwa kuondoka katika taifa lile la Marekani ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10 na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Utaniandikia katika sehemu ya maoni ili kujua watazamaji wetu wanatutazama na kutufuatilia kila wakati tunapoweka kanda wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Sasa Rigathi Gachagua atakuja ama atarudi katika taifa la Kenya baada ya kulazimika kukatisha ziara yake rasmi katika taifa lile la Marekani, kwa sababu Rigathi Gachagua alipoondoka katika taifa la Kenya alisema ya kwamba anaenda kwa miezi miwili. Kabla ya miezi hiyo miwili kukamilika, ameamua ama amelazimika kurudi katika taifa la Kenya na atafika katika taifa la Kenya tarehe 21 Alhamisi wiki ijayo mwezi wa 8 mwaka huu 2025, na atatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA saa 6 mchana wakati lunch inamumunywa na Wakenya. Hayo ama habari hiyo imeweza kuachiliwa na kiongozi ama naibu kiongozi katika chama cha Rigathi Gachagua DCP Cleophas Malala. Naomba niweke sauti ya Cleophas Malala akithibitisha hayo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa naangazia kwa undani sababu ni zipi zimechangia Rigathi Gachagua kukatisha ziara yake katika taifa la Marekani na kurudi katika taifa la Kenya. Naomba tusikize hii sauti ya Cleophas Malala, lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnanifuatilia kila wakati. Unapoendelea kutazama hii kanda kwa unyenyekevu tu tukabidhi a thumbs up ama ukipenda a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba kiheshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Cleophas Malala akithibitisha kwamba Rigathi Gachagua atafika Alhamisi katika taifa la Kenya.
I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 25 members across the Republic, fellow citizens. It is with pride that we announce the return of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, following a highly successful official tour of the United States of America. Fellow citizens, it is with pride that we announce the return of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, following a highly successful official tour of the United States of America.
Umesikiza vile ameweza kuthibitisha kwamba Gachagua atarudi katika taifa la Kenya Alhamisi ijayo. Nataka tuangalie kwa undani. I want to put this into perspective ili tuweze kuchanganua sababu ni zipi zimechangia Rigathi Gachagua kurudi kabla ya miezi miwili kukamilika akiwa katika taifa lile la Marekani. Point number 1. Upcoming by elections in Kenya. Kuna chaguzi ndogo zimeandaliwa katika taifa la Kenya baada ya tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC kutangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu chaguzi ndogo zitaandaliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na katika maeneo bunge wakilishi 6 uchaguzi unaenda kufanywa. Eneo bunge la Mbeere North, na Rigathi Gachagua anamezea kile kiti ili kuchukua under DCP party, ndio maana anarudi kufanya kampeni. Malava kule magharibi, ikumbuke kwamba Cleophas Malala anatoka eneo la magharibi mwa Kenya, DCP inamezea mate kile kiti. Eneo la Banisa, eneo bunge la Banisa kule Mandera, Ugunja uchaguzi utafanyika, Kasipul uchaguzi utafanyika na Magarini Eneo bunge na kuna kaunti ya Baringo baada ya William kuaga dunia. Sasa uchaguzi utafanyika kule, lakini naona huenda Gideon Moi arejee katika bunge la Seneti. Let's wait and see. Lakini sasa Rigathi Gachagua amekatisha ziara yake ghafla na kulazimika kurudi katika taifa la Kenya ili kuchapa kampeni kuhakikisha ya kwamba viti hizi zimechukuliwa baadhi yao na chama cha DCP. Anarudi kufanya kampeni by elections. Namba 2, kwa nini Gachagua anarudi katika taifa letu la Kenya? Political popularity. Kuna mbinu, strategy ambayo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akitumia kwa muda mrefu, hata wakati wa uchaguzi uliopita mwaka 2022, wakati Ruto alitangazwa kuwa rais wa Kenya, Raila Odinga aliondoka taifa letu la Kenya akaenda. Baada ya kurudi, aliporudi akaanzisha mchakato wa kusema ya kwamba Ruto must go, na sasa hivi anasema must go where? Wakati ule Raila Odinga hata 2017 wakati Uhuru Kenyatta alitangazwa, Raila alikuwa anaenda anarudi, ili wakati anarudi homecoming ifanyike. Kwa hivyo Rigathi Gachagua amekatisha ziara ili ameiba strategy ya Raila, homecoming ifanyike, aone vile atapokelewa na kugain popularity ya siasa katika taifa la Kenya. Amekuwa katika taifa lile la Marekani, hata kuna baadhi ya Wakenya wamekuwa wakimumiss katika uwanja wa siasa za Kenya. Point number 3, kwa nini Gachagua anarudi katika taifa la Kenya kabla ya ziara yake kukamilika? To test waters if the government is going to arrest him. Anataka kuona, kwa sababu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alikwisha tangaza na kusema ya kwamba pindi tu Rigathi Gachagua atakapotua katika uwanja wa kimataifa wa ndege hapa jijini Nairobi, atakamatwa ama lazima aandikishe ripoti kuhusiana na utovu wa usalama na yale ambayo anajua, kwa sababu alidai kwamba Rais William Ruto wakati ako katika uongozi humu nchini alikutana siku moja na viongozi. Ni madai ya Rigathi Gachagua, sio yangu, eti alikutana na viongozi wa kikundi cha waasi cha Al-Shabaab. Lazima aandikishe ripoti. Kwa hivyo katika siasa za Kenya na siasa za mataifa mengine barani Afrika, sasa Gachagua akirudi, akitiwa mbaroni tuseme, siasa zake zitainuka juu, kwa sababu hata wakati anaenda kufanya kampeni atakuwa amejulikana kote nchini, kwa sababu sasa hivi chama cha DCP kimekita mizizi katika eneo la Mlima Kenya. Sasa mizizi yake imeenea Mlima Kenya. Sasa akikamatwa hivi kabla ya chaguzi hizi ndogo nimezungumzia, inasemekana huyo ndio Rigathi Gachagua aliyetiwa mbaroni, ndiye alienda kuandikisha ripoti katika DCI, ndiye huyo. Sasa akikuja kufanya kampeni mnamjua. Sasa DCP itakuwa imeshika kasi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo ndio maana Rigathi Gachagua anarudi kabla, ili aone ikiwa yale ambayo yamezungumzwa na serikali, anaenda kutiwa mbaroni. Rigathi Gachagua amekuwa akitoa madai mengi katika taifa lile la Marekani kuhusiana na serikali ya sasa. Let's wait and see if the government is going to arrest Rigathi Gachagua na kumlazimisha kuandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama. Sasa Cleophas Malala naye alitangaza kwamba wakati Gachagua anarudi taifa letu la Kenya atakuwa anakaribishwa na zaidi ya Wakenya 300,000 katika uwanja wa JKIA. Let's wait and see. Lakini ni rahisi kuingia katika uwanja wa JKIA 300,000 kumobilize Wakenya kuenda kumpokelea. Maybe waseme uwanja fulani wala sio JKIA kwa sababu kuna shughuli za hapa na pale, wale ambao wanapiki flight wanaenda mataifa mengine, wale ambao wanatua. It's a busy place. According to my own understanding, Wakenya 300,000 kuingia katika uwanja wa JKIA naona ni Ni tisho tu la kisiasa ili kurusha vijembe kusema ya kwamba Rigathi Gachagua hakuna vile atatiwa mbaroni, kwa sababu Wakenya wengi wanamtaka. Let's wait and see. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka kila wakati. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele kama haujabonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye.